Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 4 la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Brigida Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 18 aya 9 hadi aya 10 na aya ya 14b na aya ya 24 hadi aya ya 25a na aya ya 30 hadi sura ya 19 aya ya 3. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 5 aya 21 hadi aya ya 43. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 5 aya 21 hadi aya ya 43. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani alinigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona unafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde.
Huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, na imani hii ni zawadi toka kwa Mungu, na hii tunaipata tukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya 8 hadi aya 9. Imani na matumaini, mpenzi msikilizaji, ni miongoni mwa fadhila za Kikristo tunazopaswa kuwa nazo kila mmoja wetu, na fadhila hizi zinatusaidia kumtambua na kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi. Hii ni kwa sababu ya faida yetu wenyewe katika maisha yetu. Katika Injili yetu leo, mpenzi msikilizaji, tunapata habari za Yairo ambaye binti yake alikuwa katika hatari ya kufa, na mama mmoja aliyekuwa amehangaika kwa muda mrefu, takriban miaka 12 akitokwa na damu. Wote hawa wanaponywa na Yesu, si kwa sababu nyingine, wanaponywa kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamwona huyu Yairo ni mtu mkubwa sana, lakini anaonyesha imani yake kwa Yesu. Anaenda anapiga magoti, na huyu mama amehangaika kwa muda mrefu, anakuwa na imani kwamba japo akishika pindo la vazi lake Yesu atapona. Mimi na wewe leo tunajifunza kwao kuwa na moyo wa imani na moyo wa kutokukata tamaa siku zote za maisha yetu. Tunaona Yairo angekata tamaa na angeamini kwamba binti yake amekufa, hakika asingeweza kuponywa. Lakini kwa sababu ya imani yake kwa Yesu, Yesu anamsaidia na binti wa Yairo anapona. Lakini imani ya huyu mama alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu inamsaidia pia na yeye kuweza kupokea uponyaji. Hii inaonyesha wazi kwamba tusipoenda kwa Yesu na imani hatuwezi kusaidika chochote. Tunapaswa kwenda kwa Yesu tukiwa na imani na tukiamini kwamba yeye ndiye anayeweza kufanya yote kwetu sisi wanadamu. Hivyo tunaalikwa sasa kujifunza kuwa na moyo wa imani na moyo wa kutokukata tamaa katika maisha, na tunaalikwa kumtumainia Yesu ambaye yeye ndiye tumaini la wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Juma tano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziondoka pamoja na ninyi, na wote sisi tubarikiwe, tuendelee kuwa na amani. Tumsifu Yesu Kristo.